Tunaposoma Zaburi ni muhimu kufahamu ile lugha. Sitiari au metaphor, yani maneno yanayotumika yanasema nini? Ni kwamba kitu fulani kinapewa maana nyingine, kama vile mwamba, Yesu. Na hiyo tunahitaji kufahamu, na ingawa labda ni kitu ambayo inajipa, tunaelewa, lakini bado kuna wakati mwingine ambapo inaweza ikawa ni vigumu kujua ni wapi ambayo ni maneno halisi na ni wapi ambapo ni metaphor, yani sitiari, kitu kinapewa maana nyingine. Tukisoma Zaburi 114 na mstari wa 4 inasema hivi: milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wanakondoo. Ni njia nzuri ya kuelezea furaha iliyokuwepo au iliyopo, lakini sio kitu kilichotokea hasa hasa. Milima hairuki kama kondoo. Sawa? Tukisoma Zaburi 59 na mstari wa 7 inasema hivi: tazama, kwa vinywa vyao huteuka, midomo mwao mnapanga. Mstari huu unahusu jinsi wanavyosema uongo juu ya wengine, na hiyo inaeleweka katika picha hiyo. Unaona, kwa hiyo ukisema kwamba midomo mwao mnapanga, sio kwamba kuna upanga ndani ya mdomo, ulimi wao ni kitu ambaye kinaweza kikakata kitu, hapana, isipokuwa ni picha ya hali fulani. Katika Zaburi wanatumia majina mbalimbali kwa kumweleza Mungu kusudi picha yake ieleweke kwa msikilizaji. Yaani tuweze kumfahamu huyu Mungu. Tunamuita mchungaji, ngome, mwamba, kinga na maneno mengine mengi sana ambayo yanatupa picha juu ya Mungu na jinsi alivyo. Kwa hiyo tunatafuta point ya Zaburi jinsi wanatuelekeza kwa ufahamu gani. Sasa ninapenda ufanye kitu kimoja. Soma Zaburi 23 kama ilivyoandikwa. Nafikiri umewahi kufika kanisani na yule mhubiri anasema nasoma kama ilivyoandikwa. Na jaribu kuifahamu kama ilivyoandikwa. Nafikiri utaona ni Zaburi ambayo ni ngumu sana. Kama ilivyoandikwa. Kama kila neno ndivyo ilivyo. Soma Zaburi 23 kama inavyokusudiwa na utabarikiwa. Yaani ukifahamu maana ya hiyo Zaburi utabarikiwa. Lakini kama ukisoma kama inavyoandikwa, yani kuelewa kama ilivyoandikwa, hapo itakuwa ni ngumu sana. Okay? Unaweza ukafanya hiyo zoezi ukipenda, ni kiasi cha kuzima kipindi alafu nenda ukaisoma, alafu angalia jinsi ilivyoandikwa na jaribu sasa ni vigumu saa nyingine na Zaburi ambayo labda umeisikia mara nyingi na umeshaifahamu kwa hisia na kwa kusudi ya hiyo Zaburi. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuanza kuiangalia kwa mtazamo mwingine. Lakini ni zoezi nzuri ambayo inaweza ikakupa ufahamu fulani juu ya kitu ninachokiongelea. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukipenda. Zima hii hapa kidogo, alafu endelea na kazi ile, alafu narudi kwenye kipindi tu. Zaburi kama maandiko. Sasa kuna aina za Zaburi. Na kama tutaweza kufahamu Zaburi tunayoisoma, ni vizuri tufahamu ni aina gani. Kuna aina nyingi za Zaburi, tutakwenda kuziangalia kidogo huko mbele. Wana wa Israeli walijua kuzitambulisha. Walitambua Zaburi ya kilio na tofauti ya aina hiyo na Zaburi ya shukrani kwa mfano. Hata wanaotunga nyimbo leo wanatumia namna mbalimbali za kuwasilisha hisia zao kwa watu na hata kwa Mungu. Unaona, ni vigumu kuelewa Zaburi na maneno ya hiyo Zaburi kama hatujagundua ni aina gani ya Zaburi. Hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu ni aina gani ya Zaburi. Ya pili ni kutambua muundo yake, jinsi ilivyopangwa katika mtiririko au katika mpangilio wake. Hii kwa sababu mpangilio wa Zaburi ndio inamwelekeza katika ile point au inamsaidia kutoa ile point yake.
Zaburi pia ilikuwa na kazi katika shughuli za kila siku kwa wana wa Israeli. Hizo zaburi zilitumika katika utamaduni wao. Kwa hiyo zaburi inayohusu mfalme hautaitumia wakati unafungisha ndoa. Na zaburi nyingine ya kilio hautatumia wakati labda ni siku ya sherehe. Kwa hiyo kila zaburi ilikuwa na nafasi yake katika maisha na utamaduni na imani, tuseme katika dini yao ya Kiyahudi. Okay. Sehemu ya nne ni kwamba Zaburi vilikuwa na kitu inaitwa violezo. Kwa Kiingereza tunatumia pattern. Ni kwamba kulikuwepo ni kama mpangilio au muundo fulani ambayo inakusaidia katika kuikumbuka au inayoleta rhythm fulani ndani ya hiyo Zaburi. Kuna aina fulani ya kwamba unatumia kama alphabet wakati unatengeneza mabeti ya hiyo Zaburi. Labda beti ya kwanza inaanza na A, halafu inakwenda B, C, D, unaelekea hivyo. Na hiyo ni njia moja ya kukariri kwa mfano Zaburi. Na Zaburi 119 ni moja ambayo imeandikwa katika mtindo huu katika Kiebrania, lakini tujue hiyo. Hiyo ni pia kwetu labda ni tatizo, kwa sababu inapokuja kutafsiriwa mara nyingi mpangilio huu au mbinu hizo ni kama zinapotea katika kule kuitafsiri katika lugha nyingine, kwa sababu maneno ni mengine, sauti ni zingine, na mambo mengi yanakuwa tofauti na ile original yake. Na najua niliwahi kutaja, lakini ninarudia tena. Zaburi inatakiwa kusomwa yote, mwanzo mpaka mwisho. Sio kitabu cha Zaburi, lakini kila Zaburi moja baada ya nyingine. Na hiyo ni muhimu kwa sababu Zaburi moja ni wimbo moja. Na unapotaka kusikiliza wimbo, ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho ndio utapata ujumbe wa ule wimbo. Sio kwamba unachukua beti hii na beti hii alafu ingawa kuna wakati tunafanya hivyo hata tunapoimba nyimbo hata kanisani. So, chukua beti ya kwanza na ya pili, kumbe hatujafanya kama vile ilivyokusudiwa. Na hata tunaposoma Zaburi tunahitaji kwenda kama ilivyokusudiwa, maana hiyo tunaanza mwanzo mpaka mwisho. Matumizi ya Zaburi katika Israeli zamani, kwanza tulisema kwamba zilitumika katika maisha ya kila siku, lakini zilitumika pia sana katika ibada. Zilikuwa na kazi ya mawasiliano katikati ya Israeli na Mungu. Ilikuwa kama sala au maombi yalikuwa yanaimbwa. Ni vigumu kuhakikisha tarehe ya Zaburi fulani, yani iliandikwa siku gani. Labda tunapopata jina la mwandishi tunaweza tukagundua iliandikwa kati ya mwaka fulani na mwaka fulani. Wakati mwingine tunapata kuambiwa kwamba iliandikwa wakati hii ilitokea, na hapo tunaweza tukajua kwa kiasi fulani ilikuwa imeandikwa lini. Lakini sio tatizo, kwa sababu Zaburi zinahusika na kila wakati, zinahusika na hali ya maisha, zinahusika na hali ya maisha kila siku. Kwa hiyo vinaeleza shida na hali za wanadamu na zinahusika na historia, mwanadamu ndani ya historia. Inawezekana walikuwa na waimbaji maalum walioimba hizo Zaburi wakati watu wa kawaida walikuwa wakiomba, lakini hayo ni makisio tu, hatuwezi kupata uhakika. Tunajua kwamba walikuwa na watu ambao walikuwa waimbaji wa hekaluni, na inawezekana wao walikuwa wanaongoza ule uimbaji. Ninajua kwenye makanisa mengi kuna kikundi fulani ambayo inaongoza nyimbo. Kwa hiyo kuna kuwepo watu ambayo kama wanaongoza, na inawezekana ilikuwa ni hivyo, au kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa inaimba. Hayo yote bila shaka ni uwezekano ambayo upo. Hatuna uhakika, lakini si kitu cha ajabu. Kulikuwepo kwaya rasmi ambayo ilikuwa inaimba, au ilikuwa ni kikundi ambayo iliongoza nyimbo wakati watu wote walipokuwa wakiomba au imba kwa pamoja. Na kwa ndani ya hekalu ilitumika, lakini kama tulivyotaja hata nje ya hekalu, pote tu palipofaa ziliimbwa.
Nyimbo za kwaya, nyimbo za kanisani, tunakaa tunaziimba, tunafungua mziki nyumbani, tunaitumia hata wakati labda tunasafiri, tunaweka zile headphones, tunasikiliza, au tukifanya kazi tunaziimba. Ni jambo la kawaida. Na hata wakati ule Zaburi zilitumika hivyo. Kila sehemu katika maisha ya watu zilikuwa zikitumika kwa sababu ni nyimbo. Baada ya muda zikaanza kupangwa katika kitabu, na ndio maana sisi tumeipata kama kitabu cha Zaburi. Na ninajua kwamba ingawa leo sio kawaida sana, at least katika makanisa ambayo mimi ninayatembelea Afrika, kwamba kuna kitabu cha nyimbo. Ni kama uimbaji wa makanisa mengi umeondoka katika nyimbo za kwenye kitabu na zimekuwa ni kama hizi chorus au nyimbo za kusifu ambayo hazina kitabu. Saa nyingine tunazionyesha ukuta kwa kutumia projector au ni kama vile tunazikariri, tunaziimba. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hivyo, lakini wao wakaenda na zikakusanywa katika kitabu. Tuseme wao walitoka katika kuwa na nyimbo ambayo wamezikariri wakaziweka katika kitabu, ambapo sisi kidogo tulianza katika vitabu na tumekwenda katika nyimbo ambayo tunazikariri. Sijui ipi ni nzuri, nafikiri zote zina nafasi nzuri katika ibada. Katika Waefeso 5:19 na Kolosai 3:6 inasema hivi: mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na kwa tenzi za rohoni. Maneno haya yote yanaweza kutumika kwa zaburi, lakini pia inawezekana maana yake ni nyimbo za awali katika kanisa la mwanzo. Tuseme inawezekana kanisa la mwanzo zilitumia zaburi kama kufundishana, kufarijiana na kama maombi katika kanisa letu la kwanza, lakini pia inawezekana kulikuwepo nyimbo ambazo zilizaliwa wakati kanisa lilipoanza kuchipuka na kuanza kujitokeza. Si tatizo, lakini tuseme nataka nikupe ule ufahamu wa Zaburi. Sisi leo ingawa kuna baadhi ya Zaburi ambaye zimewekewa mziki wa kikwetu au wa kisasa na tunaziimba, lakini mara nyingi sisi Zaburi tunazisoma kama andiko au kama mashairi, sio kwamba tunaziimba mara nyingi, ambapo kazi yake ya awali ilikuwa ni kuimbwa.